Praise and glorify the one and only Almighty Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, karibu kwenye kipindi chako Naweza Kuuliza, kipindi ambacho kinakujia hapa kwenye studio zetu za Africa TV kikiwa kinakupa elimu mbalimbali inayohusiana na swala zima la changamoto tulizokuwa nazo katika malezi yetu. Tuko naye shekhe wetu Sheikh Shams. Shekhe, karibu sana.
Jazakumullah khair.
Ukaribishe na tunafurahi sana kwa sababu tunafaidika mengi sana. Mimi binafsi hapa nilipo inawezekana kwamba napata faida kubwa sana kuliko hata wale waliokuwa wanaosikiliza, kwa sababu mimi navipata vyote.
Alhamdulillah. Jazakumullah khair.
Wale wanaotusikiliza sasa hivi wanaotufuatilia, inawezekana mwingine labda tuchukue kwa mama anafuatilia wakati huo na kazi ya kuhangaika na daku, mara mwingine anataka kufuatilia, mara sijui anakwenda msikitini. Kwa hiyo unakuta mimi nafaidika sana. Wengine wasubiri kwenye marudio inawezekana.
Naam.
Sheikh, niseme kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipe kila la kheri juu ya haya ambayo unayafanya, lakini atulipe sote kwa pamoja.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Leo hii Sheikh, kuna kadhia, mfano leo mzazi anakujia kwamba Sheikh, samahani, nimekuja nina changamoto nyumbani kwangu, nina kijana wangu ni mlevi, na kijana labda kuna vijana labda na kijana wangu mlevi, ima ulevi wa pombe, ulevi wa madawa ya kulevya, ambapo sababu tofauti tofauti, ima kwenye marafiki, inawezekana pia vile vile mzazi alifanya taksiri kwenye malezi yake, inawezekana labda kwenye huko mashuleni huko, mambo mengi ambayo sababu ziko nyingi nyingi tofauti tofauti. Mzazi kama huyu ambaye ameshahemewa, wengine sasa hivi tuna vituo vya soba anapelekwa, lakini wengine wanatamani pia, wanamchukua mtoto wanampeleka kwa mganga kienyeji, waganga wa kishirikina, kwamba wanaambiwa wakiaminishwa kwamba kule kuna dawa ya kumtibu mtoto na kuacha kabisa masuala ya ulevi. Anakuja kwako amehemewa, ajui aanzie wapi amalize wapi. Inawezekana kashapita kwenye tiba za kishirikina pia kwenye hili. Mzazi huyu anakuja kwako, unamshauri vipi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalam ala Rasulillah. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nashukuru kwa maswali hayo mazuri ambayo yanagusa kabisa hali ya jamii yetu tuliyokuwa nayo.
Ndio, ndio.
Ndugu yangu mtangazaji, swala la uraibu, swala la utumiaji wa madawa ya kulevya na aina zote za vilevi ni swala ambalo limekithiri kwa kiwango kikubwa sana katika jamii yetu, na ni swala ambalo linavuruga na kuharibu mustakbal wa vijana wetu, kwa sababu mtu anapoingia katika maswala ya madawa ya kulevya, kusema kweli anakuwa ni mzigo kwenye jamii na madhara yake yanakuwa ni makubwa sana kwa watu ambao wanafahamu athar na madhara ya madawa ya kulevya kwa yule ambaye anayatumia.
Ndio, ndio. Ndio.
Yaani kipindi hakiwezi kutosha kuelezea matukio ambayo yanajitokeza kutokana na tatizo hilo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa familia yote ambayo imekumbwa na msiba huu na matatizo hayo, kusema kweli wanastahili kupewa pole, kwa sababu sio msiba mwepesi.
Ndio.
Familia kuwa ina kijana ndani yao ambayo anatumia madawa ya kulevya, ni mraibu wa madawa hayo, ima ni bangi, ima ni kokeni, ima madawa yote ambayo yanafahamika yanayomgeuza mtu anakuwa ni mtumwa. Madhara yake ni makubwa sana. Hatuna sababu ya kuzungumzia kwa ukirefu sana sababu zinazopelekea pale, lakini ukweli ni kwamba malezi yetu sisi wazazi saa nyingine ndio yanakuwa ni msukumo wa wale vijana kutumia madawa hayo.
Ndio, ndio.
Mkusanyiko wa yote tuliyozungumza kuanzia nyuma, yani wazazi kukosa muda kukaa na watoto wao ni sababu mojawapo. Sababu kukosa muda kukaa na mtoto wake, hawezi kujua tabia za mtoto wake na mabadiliko ya mtoto wake jinsi yalivyo. Ukali kupita kiasi kwa wazazi, hawana urafiki na watoto na kuwasikiliza shida zao, inaweza kuwa ni sababu hiyo mojawapo. Kuwakatisha tamaa watoto kwa kuwakashfu na kuwatukana na nini, mtoto anakuwa anakosa nyumbani kusifiwa, anakwenda mtaani anakuta kuna marafiki wengine ambao wanamuingiza katika masuala kama hayo. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa matatizo ya kimalezi ambayo yanatokea majumbani mwetu. Ndio tuliyozungumza katika vipindi vilivyopita, yanaingia pale, hata kuwatesa watoto yatima, hata kuwafanya nini, yote yanapelekea kuwaingiza katika madawa haya ya kulevya. Lakini sababu moja kubwa sana ya msingi ambayo imewaingiza vijana wengi katika madawa ya kulevya, ukiachilia sababu za kisaikolojia, mzazi hamwangalii, hamsikilizi shida yake, ana hivi marafiki wamemchukua, Sababu kubwa sana ni marafiki.
Marafiki.
Marafiki. Katika utafiti ambao ulifanyika katika hizi soba tulizonazo tulizozungumza, of course kuna kitaifa kuna siku ya kupiga vita madawa ya kulevya.
Ndio.
Sisi kama taasisi nyingine tunashiriki kwenye swala lile na tunatembea kwenye vibanda mbalimbali kwenye zile soba. Tumewakuta watu mule walikuwa watu ni waraibu wa madawa ya kulevya, wametoka katika ile hali, wamekuwa sasa wao ni wahubiri wa kuelezea waliingiaje kwenye madawa ya kulevya.
Ndio, ndio.
Wanazungumza kwamba kwa asilimia kubwa wengi walishawishiwa na marafiki zao, kwa sababu madawa ya kulevya ni biashara kubwa. Mtu analeta madawa ya kulevya kutoka nchi mbalimbali zinakuja na wana kufanya biashara, ni watu wazito kwenye jamii, inafahamika hicho kitu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo anachokifanya yeye ni kuwatafuta vijana ambao tayari wameshaathirika na kuambia kwamba anawapa madawa ya kulevya kuuza na atawapa na dawa za kulevya wao watumie, kwa sababu ashakuwa mtumwa. Lakini aingie kwenye maskani za vijana, kwenye vijiwe vya kahawa, vya drafti, vya nini, vya dhumna, sijui vya nini, vya michezo tofauti tofauti, viwanja vya michezo, aanze kuwaonjesha na yani apate wateja wengi. Kwa hiyo anakuwa kuna mtu mmoja tu pale katikati ya watu 15 ambaye ndio anawaraghibisha wale wote, hebu jaribu, vuta kidogo tu, vuta utaona nishai yake safi kabisa, nini sijui hivi, unaona.
Basi mara moja tu.
Na vijana akishaambiwa vuta na hii inaleta nguvu za kiume sijui na nini, anapata kichaa, leta nijaribu. Anavuta. Imeanza kwenye sigara, imekuja kwenye bangi, mwisho anaanza kuchoma sindano mikononi, anafunga, anapiga masindano, kusha kazi. Kwa hiyo anakuwa mwili wake wote umeshazoea madawa ya kulevya. Chanzo ni marafiki waovu. Na hapa ndio huyu alikuja kutuuliza swali, tutamshauri sisi. Pamoja na kuwa tumechelewa kumshauri, tunawashauri wale ambao hawajaingia sasa hivi kwenye madawa ya kulevya.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Mzazi, angalia ni nani rafiki ya mtoto wako. Umar bin Khattab anasema, niletee rafiki yako nitakwambia wewe ni nani.
Radhiallahu anhu.
Kwa sababu kupitia kwa rafiki yako nitajua tabia zako. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almaru ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil.
Sallallahu alaihi wasallam. Man yukhalil.
Mtu yupo katika dini na mfumo wa maisha wa rafiki yake. Mtu atafute nani amfanye rafiki yake, kwa sababu unakuwa mfumo wa maisha ni kama wa kwako. Kwa hiyo unamuigiza rafiki yako, na anapokuwa rafiki yako ni mtu wa shari na shetani, ana uwezo mkubwa wa kukuchota wewe kuliko wewe ambao kumvuta katika kheri, kwa sababu Iblisi anakuwa katikati kumpambia zaidi, kukupambia zaidi wewe kuliko kumpambia yule kuja kwako. Kwa hiyo uwezekano wa wewe kuvutwa kwenda kwenye masuala ya shari ni mkubwa kuliko wewe kumvuta kwenye masuala ya kheri. Na hii tunatoa wito kwa wale vijana, mimi najiamini bwana, nimelelewa, najua kuswali, mtu hawezi kunivuta kwenye hivi vitu, mimi ndo nitamvuta. Tunampa tahadhari. Nguvu ya shetani ni kubwa, unaweza kwenda ukavutwa wewe kwa vishawishi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu aina hiyo ni kujiepusha nayo kabisa. Na tunajua Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mfano wa rafiki mwema na rafiki mwovu, mfano wake ni sawasawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rafiki mwema ni sawasawa na mtu anayeuza manukato.
Sawa sawa.
Ukikaa naye karibu, ima atakunusisha, akikunusisha utabakia na ile harufu. Sawa, ima atakupa nenda kapake nyumbani.
Sawa sawa.
Na mfua chuma, hatusemi kwamba kazi ya welding na nini ni mbaya, lakini ni kazi ambayo inasababisha moshi, harufu na vitu vinginevyo. Ukikaa naye karibu utapata moshi au cheche itakuja chap, itachoma katika nguo yako.
Sawa sawa.
Sasa rafiki mwovu ni mfano wa huyu ambaye ukikaa naye karibu ni lazima atakupa dosari, harufu mbaya, nguo yako itachomwa. Na kwa hiyo tujiepushe. Na Mwenyezi Mungu amerekodi katika Qur'an siku ya Kiyama, yauma ya'udhu dhalimu ala yadayhi, siku ambaye atauma yule mtu wa dhalim kwa mikono yake. Atasemaje? Ya laitani lam attakhidhi fulanan khalila, natamani nisingemfanya fulani
Kuwa ni rafiki.
kuwa ni rafiki. Ya laitani ittakhadhu ma'a rasuli sabila, ningechukua njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hii yote inatufundisha umuhimu wa rafiki mwema. Kwa hiyo tunatoa nasaha kwa wazazi wanaotusikiliza, na husia nafsi yangu, nafsi yako na watazamaji wetu, tuwajue marafiki wa watoto wetu, ili tujue ni rafiki gani mbaya, tumtahadharishe mtoto kabla hajaingia katika maasi.
Ndio, ndio.
Kuwa muda na mtoto wako na kuwa rafiki na mtoto wako, akueleze yanayojitokeza shuleni na sehemu anazokwenda, ili uweze kumwahi kumrekebisha. Lakini kujiweka mbali na mtoto, kutojua marafiki zake, ni sababu kubwa zinazopelekea watoto wengi kujiingiza katika biashara, utumiaji wa madawa ya kulevya.
Sawa sawa. Na kwenye kipengele hiki cha kuwajua marafiki, mara nyingi sana kwa upande wa wazazi tuna mapungufu makubwa mno. Na sijajua kwamba tunakuwa tuko busy sana, lakini kuna asilimia kubwa ya wazazi kutojali rafiki.
Ni sahihi?
Yaani mzazi kutojali rafiki wa mwanawe, Hili ni jambo la kawaida. Nani rafiki yako, nani anafanya nini, unatoka naye wapi? Yaani jambo nakuta kwamba lina yani sijui nitumie lugha gani, lakini kuna mapungufu ya asilimia kubwa sana ya kutojali nani rafiki wa mwanangu. Hili jambo athari zake nadhani labda sijui tunalizungumza vipi au wazazi tunawaambiaje katika sura kama hii.
Wallahi Sheikh, yani mimi mara nyingi nazungumza na katika mihadhara na wazazi, na nawaambia kitu kimoja. Hebu wewe mzazi mwambie mtoto wako, awe yuko primary au yuko sekondari, mwambie mwanangu, nataka nifanye sherehe hapa nyumbani. Sawa, tutapika pilau, tutaleta vinywaji, lakini nataka uniletee marafiki wako tu waje wale siku hiyo nyumbani hapa. Alafu wewe kaa pembeni, wacha wale vijana waje wale chakula na nini, wakae pale, sio wanaangalia TV, watazungumza, watacheka. Wewe kazi yako itakuwa ni kunotice marafiki wa watoto wako. Kwa uzoefu ulionao kama mzazi, utajua tu kwamba yule hovyo hovyo hovyo, utajua katika marafiki walioko pale nani mwenye tabia nzuri kwa muda mfupi sana. Na baada ya hapo sasa utaanza kuweka mpango mkakati wa kuangalia jinsi gani utamuepusha mtoto wako na kundi lile la watu. Baadaye utamuita, utamweleza yule nani, yule nani, yule nani, mwanangu wale tabia zao sio nzuri, nimewagundua, chunguza, fanya hivi. Mtoto mwenyewe anaweza kukupa siri, kweli baba alinipa sigara siku moja, aliniambia hivi. Umefanya juhudi za makusudi, lakini ukisema sitaki kuniletea marafiki zako nyumbani, ishia nao nje ya geti, nisimuone hapa. Sawa? Ina maana kwamba unamkabidhi mtoto wako kwa genge la watu ambao huwajui. Kwa hiyo mzazi mwenye kujielewa ni yule ambaye anawakaribisha marafiki wa watoto wake, mtoto wake ili ajue mtoto wake anaishi na watu aina gani, kwa sababu wale wanasaidia kumlea. Unaweza kuwa unamlea vizuri, lakini wale na mzazi mwenye akili atajua tu kwa dakika chache tu, atajua kwamba kuna moja mbili tatu, yeye atajua ni wazuri. Maana ikifika wakati wa swala, jamani waswalini bwana, acheni mchezo, twende fulani, twende. Yeye kundi zuri hili, sawa. Basi mwisho wa siku anasema vijana wazuri, mashallah, endelea nao mwanangu, kuwa nao na nini. Lakini kuwaacha mtoto utaki kujua marafiki zake na nini ni kosa kubwa sana ambalo wazazi wengi tunalifanya. Naam.
Subhanallah.
Naam.
Naam Shekhe, nadhani wakati tukiwa tunaelekea mwisho mwisho wa hiki kipindi, labda nasaha gani japo hata kwa dakika moja ambao unaweza ukaitoa kuwapa wazazi ambao mpaka sasa hivi bado wengine wameshapata mitihani hawajui nini wafanye?
Ndio. Naam. Naam.
Nasaha fupi tu.
Naam. Na sasa tunazipa nafsi zetu na tunawapa wazazi ambao wanatufuatilia kwamba hujachelewa ndugu yangu mzazi katika malezi ya watoto wako. Hujachelewa. Hata kama mtu uliteleza, ulikosea, hujachelewa. Uwezekano wa kumrekebisha mtoto upo mkubwa sana na unaweza ukamrekebisha. Usimkatie tamaa mtoto wako wala usikate tamaa na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillah. Nadhani tumekwenda vizuri na nadhani kabisa kwamba wanaotufuatilia wanafaidika kwenye kipindi chetu hiki. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, kufika hapa sisi kwa leo hii hatuna la ziada, tuseme subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Wa jazakumullahu khairan.
Jazakumullahu khair.
The message first came in a cave and spread far and wide for all humans to be saved. But this message has been around since the beginning. Adam is my father, Eve is my mother, and Satan is my enemy. And we the believers will fight Iblis till the end, inshallah. We are a regimented army who stand up in rows or stand alone 5 times a day and praise and glorify the one and only Almighty Allah subhanahu wa ta'ala.